Hawin alayya sakarati lmauti, nipunguzie, nifanyie wepesi wa kitu kiitwacho sakarati lmauti, kimenizidi hivi sasa. Wayakulu, kisha akisema subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, inna lilmauti la sakaratun, hakika kwenye kifo kuna mvinyo maalum atauonja kila mmoja. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema maneno kama haya. Hali yetu itakuwaje tukifika pale kama pale sisi? Anasema maneno hayo aliyotamkiwa na Mola wake, liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sisi tuliojaa madhambi kuanzia kwenye kichwa mpaka miguuni, pale tutakuwaje? Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, Mwenyezi Mungu anasema la ukhriju abdan min ad-dunya, mimi simtoi mja yoyote katika dunia hii, na mja huyo wa uhibbu an arhama, nikawa nataka kumrehemu mja huyo kwa kumtia peponi, simuondoshi katika dunia hii hatta uwafiyahu bikulli sayiatin kana amilaha, mpaka nimlipe kwanza kwa kila ubaya ambao alikuwa akiufanya, nimlipe imma sukuman fi jasadihi, maradhi katika mwili wake, au ikdaran fi rizqihi, au nimpe kupungua kwenye riziki zake, au musibatan fi badanihi au waladihi au ahlihi, au nimpe msiba tu katika mwili wake, mwanawe au watu wake. Nitamfanyia haya hatta idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da dhalika, mpaka likibakia kosa moja halifutiki kwa yote hayo, kubwa mno kosa hilo. Wakati huo sasa, kama halikufutika kosa hilo kwa mambo yote hayo, shaddadtu alaihi sakaratul maut, nitamfanyia ugumu na uzito wa sakaratil mauti, hatta yalqani, ili aje akutane na mimi, kayaumi waladathu ummuhu, kama siku alivyozaliwa na mama yake, mweupe hana dhambi. Kwa hali hiyo, mja Mwenyezi Mungu, ukiyaona mambo yanakupita yanakufika fika, maradhi mara hivi mara hivi, usiyahisabu kuwa ni mabaya matupu, mengine yanakuwa ni tahurun, kisafisho chako cha madhambi insha Allah. Na hata